Sawa sawa.
Nikamwambia hii Yanga ya makombe sio kufika. Si kombe letu sio kufika. Kama kufika sasa hivi Simba kashafika robo mara nne. Ina maana kama ni mzani kilo moja. Tumpe kombe kwa sababu kafika kilo moja.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi nakwambia vipi ndugu mwandishi?
Ndio.
Hii mechi inaitwa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Sio kitu kidogo hichi. Serikali ile iko hapa yote.
Ndio.
Dunia leo inaangalia. Achana Afrika, dunia. Unaona bana? Kwa hiyo mechi hii tumepiga ni mkondo wa kwanza. Kama ingekuwa mechi moja tu kweli. Si hatuwezi kuitwa kichwa cha mandazimu kama Simba. Simba shawahi kuitwa kichwa cha mandazimu. Finali ya kombe uwanjani. Unaelewa hiyo? Kombe la Abiola kama la Kagame.
Sawa sawa.
Finali uwanjani akaitwa kombe la Abiola nini kichwa cha mandazimu. Hii mkondo wa kwanza. Kama mkondo wa kwanza Yanga ina historia ya kumfunga mtu ugenini. Kama yeye kashinda hapa, mimi naenda nampiga kwake. Tena kwake kule mimi tena kwake kule nampiga mengi kwa sababu leo mimi hapa mambo mengi yamenitokea. Sikatai. Wewe mwenyewe umeona mchezaji anataka kucontrol mpira ameteleza. Umeelewa bana? Kwa hiyo ina maana ni style zetu imetupotezea jinsi ya uwanja ilivyo. Kwa hiyo tuwapige 4 bila.
Eh?
4 bila itakuchukua Zilikuwa 4.
Zilikuwa 4 hizi.
Lakini sio mbaya. Mimi naamini Yanga hii, ndugu mwandishi, utakuja Karume. Sababu Yesu ya Karume nitakuja kukwambia imekuwaje, ulinioji kwa Mkapa. Leo imekuwaje? Matokeo yanapindua, mimi nachukua kombe lenyewe hili.
Mimi nikushukuru
Hii Yanga ya makombe. Sina wasiwasi na mimi.
Yanga ya makombe.
Yanga ya makombe.
Hii imeisha.
Ya hapa nimekomba yote. Mtani hana hata moja. Atapangusa.
Unasemaje dada?
Nasema hivi, nakwambia hivi, Yanga tunarudi na kombe hiyo tarehe 4 ikifika.
Hiyo jeuri unaitoa wapi?
Jeuri ninayo mimi, wachezaji ninao. Leo wametufanya fanya figisu ili mradi tu tuonekane sisi hatujui kucheza, lakini sisi tunajiamini. Wewe unaonaje? Yaani wote mashabiki wote tunajua kwamba tukienda kwa lazima turudi na kombe hapa.
Leo shida ilikuwa wapi kiwanjani? Ukiwa unaangalia mchezo kwa umakini kabisa.
Shida tumeona mpira. Sisi tunasema mpira tumecheza vizuri, lakini tumezidiwa kimbinu, na sisi kama umepata unanili ushindi kwetu, na sisi tukienda kwetu tutapata ushindi. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unajiamini sana.
Yaani kama pale getini pale airport utapata kombe.
Hii safari ya wapi sasa hivi?
Sasa hivi. Kwa Mapunda Mbagala.
Kwa Mapunda Mbagala. Asante sana. Father kwema?
Kwema.
Pole sana kwa matokeo.
Nashukuru.
Au pole haistahili?
Pole inastahili. Sehemu nimetoka Mtwara. Tumekuja watu kama zaidi ya 180 Kutoka Mtwara tena Masasi.
Kutokea Mtwara.
Kuna mheshimiwa diwani katoa gari zetu pale Muriji, Machinga. Tukapanga safari tukaja huku kuja kuisupport timu kwa sababu Yanga ni ya watu wote. Tunashukuru mechi tumeangalia, mechi imechezeka. Lakini mimi kwa namna yangu, kwa mtazamo wangu nasema kwamba kitu kikubwa kilichotuharibia ni mvua. Mvua bana, mvua imetuharibia sana. Kwa sababu wachezaji ilikuwa wachezaji wanateleza, wanafanya nini, wanafanya nini siku zote, alafu mvua, angalia tu ndugu mtangazaji kwamba yani mvua imekuja kwanza usiku. Siku zote jua mvua imekuja kwanza leo. Kuna nini hapa? Hapa pana tatizo. Hapa pana tatizo. Wiki yote hii mvua hakuna. Umeelewa? Mimi nasema tu kwamba watu wa upande wa pili wametufanyia, lakini hamna shida.
Wamecheza hii mechi.
Wamecheza hii mechi. Watu wa upande wa pili mechi wamecheza. Huo ndio uhakika. Kazi ipo kule. Tarehe 3 tutafutane airport pale.
Ikitokea na kule wanasafiri
haiwezi kusafiri. Hawezi kusafiri. Umeelewa? Hii mechi ilikuwa inaisha 3-0. Yaani hizi mbili za wao na moja yetu sisi ilikuwa 3 kupiga sisi.
Tatu uliziona kabla ya mchezo.
Kabisa.
Na ulikuja nazo kutoka Mtwara.
Nilikuja nazo kutoka Mtwara. Tatu mimi nilikuwa nazo. Tumepiga dua kule jana nini tukaziona tatu. Tumekuja hapa mvua imeanza saa 10 usiku, mvua imeng'ang'ania. Haitaki kutoka mvua. Tumefanya hesabu, ni kwa nini kama hii kuna upande wa pili wamefanya nini? Wamefanya hesabu, sisi tumefanya hesabu. Wameingia wachezaji wetu watatu, tumepiga goli, tumesawazisha. Tumesawazisha tu imeanza kushuka mvua tena, nikamwambia hili tatizo.
Wakaongeza la pili.
Wakaongeza la pili. Acha bwana, lakini mimi nasema kazi wanayo.